Mambo vipi? Kama unanifuatilia, mimi naitwa Mzee wa Mikito. Kwenye exclusive leo niko na Muna Love. Muna Love ni msanii wa Bongo Movie. Ni mtu mashuhuri Tanzania. Ana wafuasi wengi na ana ushawishi mkubwa. Lakini moja ya vitu vyake ambavyo vina trend kwa sasa hivi ni baada ya kufanya upasuaji wa kurekebisha mashavu yake ili kupata dimples. Nikisema dimples, angalia mfano wa msanii wa muziki wa kizazi kipya Ommy Dimpoz. Muna Love anataka kutengeneza muonekano wa mashavu yawe yanabonyea anapotabasamu ama akizungumza, na yuko barani Ulaya, lakini tumepata nafasi ya kuzungumza naye kwenye exclusive. Muna Love anajaribu kutuambia kitu ambacho kimemsukuma. Je, kuna msukumo wowote ambao umemsukuma yeye kufanya upasuaji kwa ajili ya kupata dimples?
Hakuna changamoto yoyote ambayo imenifanya mimi ama msukosuko kwa ajili ya kufanya surgery. Hakuna. Nilikuwa tunapenda dimples. Basi toka hivyo napenda dimples, napenda nikimwona mtu ana dimples na furahi hivyo. Kwa hiyo na sikuwahi kuwaza kwamba nitakujaga siku moja kuona madaktari wanafanya surgery za kumwekea mtu dimples. Kwa hiyo nilivyoona nikaenda kuweka wakati ninafanya process za kuhitaji kufanya surgery nyingine ambazo nilizokuwa nahitaji kufanya.
Je, kuna kitu ama msukumo wowote ambao umekufanya uweze kufanya upasuaji wa dimples mashavuni? Labda ni kwa sababu tangu ukiwa mtoto kuna kitu kilikuwa kinakukera ama ukipendi katika muonekano wako.
Sina msukosuko wowote ambao ulikuwa unanifanya ni labda nikiwa mdogo sikuwa na msukosuko wowote. Ni mapenzi tu. Mimi napenda sana dimples.
Nisingependa nijikite sana katika imani yako, maana hayo ni mambo ya mtu binafsi na moyoni mwake. Je, mashabiki zako haiwezi kuwaathiri hii? Na unapokutana na waumini wenzako ikoje hii?
Imani yangu itabaki mambo ya imani yangu mimi na mashabiki zangu. Mashabiki watabaki kuwa mashabiki. Imani yangu itabaki kuwa imani yangu, na mpaka hapa nilipo ni imani yangu ndio imenifanya mimi niwe na amani zaidi na niishi maisha yangu, niwe tofauti. Mungu amechange maisha yangu kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwenye swala la imani yangu haiwezi kubadilika na siwezi kumwacha Yesu kwa sababu yeye ndo ameniokoa. Hata mpaka leo nilipofika na connection anazonipa kila siku ni kwangu mimi anani surprise kila siku. Kwa hiyo kwenye swala la imani yangu, mashabiki zangu wabaki kunipenda kama shabiki. Waachane na mimi kwenye swala la kunipangia, kuniongoza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake, hakuna mtu ambaye akosei, hakuna mtu ambaye, kila mtu aishi maisha yake, kwa sababu sioni kitu cha ajabu cha mimi nilichokifanya mpaka mtu aniambie aingize imani yangu na mimi, na wala sijamkosoa Mungu kwenye eneo lolote. Nampenda na siwezi kumwacha Mungu wangu kwa sababu ndio nguzo yangu, ndio siri yangu, ndio rafiki yangu, ndio baba yangu, ndio mume wangu, ndio kila kitu changu.
Ni kitu kigeni hapa kwetu Bongo, ila hatuingilii uhuru wa mtu binafsi. Je, wewe unaonaje? Mashabiki zako wanaipokeaje?
Ni kitu kigeni ndio Bongo, lakini kwenye sehemu za wenzetu wengi ni kitu cha kawaida. Bongo tu ndo wanashtuka, lakini nchi za wenzetu zote zilizoendelea wanaweka, na hata hivyo nitaweka sajari zote, kwa sababu pia kuna mtu ambaye tayari nimeweka kwa ajili ya kuchukua kila matukio. Kwa hiyo kuna matukio yote nitayaweka, wataona. Hiyo ni kwamba tu kuwasaidia pia wengine waoga wa vitu hivyo. Ni vitu tu vya kawaida. Ni sawasawa kama watu ambao huko wako wanaoteshwa nywele, kuna watu hawana nywele wanahitaji kuotesha nywele, vipara, kuna watu wana ndevu hawataki ndevu, kuna watu hawana ndevu wanataka ndevu. Ni vitu ambavyo vinafanya, na vyote ni Mungu amempa mtu upeo wa kufanya hivyo vitu. Ingekuwa Mungu hajaruhusu vitu kufanyika, basi asingempa mtu yoyote upeo wa kufanya kitu.
Huoni athari zozote kwa vijana na una neno gani kwao? Maana wewe ni miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa. Je, huoni kama inaweza kuwa na kuwaathiri ama mapokezi yatakuwa tofauti?
Sioni athari yoyote kwa vijana kwa sababu sioni cha ajabu. Sijamfundisha mtu kitu kibaya ama sijamwambia mtu sijui. Mimi nimefanya kitu chenye napenda, furaha yangu nifanye nini? Sina mtoto, sina, yani nafanya vitu vya kunipa mimi furaha. Kikubwa simkosei Mungu, namtegemea Mungu.
Furaha yangu ya kwanza ni Mungu wangu, furaha yangu ya pili mimi mwenyewe. Yaani najipenda mimi mwenyewe, ndio maana nimechange na nina change vitu vingi sana. Yaani wakitaka hivyo kusema kunipangia kufanya nini, mimi nina watu nawapenda. Huwezi jua nimefanya nini kwa ajili ya wale watu nawapenda. Ama nimetengeneza surgery tofauti, uso wangu nafanya nini. Kuna watu ambao mimi nawafeel nawapenda. Mfano kama Michael, nampenda Michael Jackson, huwezi jua naweza fanya nini. Kwa hiyo kwa mimi kama vijana, wao wafanye maisha yao, ila ninachowasihi wamtangulize Mungu mbele, wampende Mungu, wafate sana imani. Imani ndo kila kitu. Waachane na mambo mengine ambayo tu hayana msingi. Imani ndo kila kitu. Imani yako na Mungu ndio ambayo siri ya kweli na ndio ambayo itakufikisha wewe kule unakohitaji. Basi vingine tu hivyo ni mapito tu.
Tuambie, tumeona una brandi mpya Patrick, kijana ama mwanao ambaye ametangulia mbele ya haki. Inaendeleaje na watu wameipokeaje?
Brandi ya Patrick, namshukuru Mungu kwa kweli imezidi kukua kubwa na inakuwa kubwa zaidi, na nafanya vitu vikubwa pia, natengeneza vitu vya brandi yake Patrick kama Patrick, tofauti na vile kama vitu vingine ambavyo nauza. Unajua nguo za ambazo mimi naweka, nimeweka wa hali zote, yani ambazo kuna nguo zingine ambazo kila mtu anaweza kupata, kuna nguo zingine ziko, kila nguo zina stage, kila mtu ana uwezo wake kwenye mfuko wake, hatuwezi kufanana. Kwa hiyo na inabidi pia tu accept kila mtu ana ule uwezo wake wa kuchukua kitu, lakini Patrick Classic haibagui, ina stage zote za bidhaa ambazo kila mtu atapata. Na pia napenda kuwashukuru sana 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 watu wote wanaoniungisha, watu wengi wananisapoti kwa sababu ya Patrick, sio mimi. Wengi sana wanaonisapoti ni watu ambao wanamjua Patrick, ni watu ambao wamemjua Patrick, na Patrick hayupo, lakini amenipeleka sehemu kubwa sana ambayo hata mimi sikutarajia. Yote namshukuru Mungu kwamba vitu vyote alivifanya kwangu vilikuwa vina sababu, na hata leo namtukuza Mungu kwa sababu amenipeleka viwango ambavyo ni tofauti sana.
Asante sana. Huyo ni Muna Love, mwigizaji na mmoja kati ya watu mashuhuri Tanzania ambaye pia anafahamika sana kwenye kipande cha Bongo Movie. Lakini hivi karibuni amekuwa akijikita kwenye mambo ya kupromoti wasanii wa nyimbo za Injili. Hapa amezungumza mengi, lakini pia ametaja vitu vingi ambavyo vimefanyika na ameahidi kuleta video ambayo itaonyesha tukio zima jinsi lilivyoenda. Mimi naitwa Mzee wa Mikito. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu na bonyeza alama ya kengele ili kila taarifa inayoingia uweze kuipata.
Mzee wa Mikito Nunu.